Moja, mwili mmoja, kila kitu ni moja, tuwe pamoja, upendo na ongeza, nawe ongeza, heshima na pandisha, tuwe pamoja.
Nao sana sana. Nadhani DJ hatarudia tena, atashikilia hizo button ili zisije. Asante sana. Ya, tunatamani mambo yote yaende katika hali njema kabisa. Tunatamani mambo yote yaende kwa utukufu na nimeona mambo mazuri. Nimesio mrefu cha binafsi, muendelee kutengeneza Bluetooth zenu ili zisije zikakosea kuchukua matukio, na kumbe unafika baadaye unakuta ulikuwa unachukua matukio hewa, na siku hizi kumbuka kuna hewa nyingi. Sasa usije ukachukua matukio hewa kwa Bluetooth yako ya muda, usije ukashangaa mengine yamefupishwa kuruhusu ratiba hizi tusichelewe tena mbele. Pasipo shaka naona sura ikiwa imeshamiri bashasha, akiwa amevalia miwani maalumu ya searching ya namna yake. Unajua matukio haya, kila tukio lina mambo yake, na kila wageni waalikwa tuliofika hapa si mara nyingi sana kuliona. Leo ameliva ikiashiria kwamba hatimaye masaa ya usichelewe sana bwana. Na wewe nasema ongeza jioni, tusije ikatukuta hapa jioni inapofika hili. Kwa nini watu wanafanya jitihada zote kama wokovu vile, watu kama wanavyochuchumilia namna hiyo? Kilave ndio anakaribia kwenye pambo lake alilolipamba, lililopambwa rasmi siku ya leo. Basi tutashuhudia anapofika pale atafanya tukio gani ambalo duniani. Anashangaa, anashangaa Kilave, anashangaa, ametulia kweli, ametulia kweli. Mambo kama haya dada anasema baba, jamani, mnasemaje? Anasema baba, ndio ni wewe niliokuwa nakusubiri wewe Kilave. Kilave, kila namna hiyo. Bwana nakubariki sana, ni heshima Kilave mwenyewe, na hiyo miwani yake anaangalia kwamba ni mwenyewe na ameamini ni mwenyewe, na hivyo basi kuashiria ni mwenyewe, anaanza tena hatua, na pasipo shaka ameamini kwamba ni mwenyewe ndiye aliyemchagua kuwa sehemu ya furaha hapa duniani. Basi kwa kuwa sasa wamekwisha kutana pale na wanaanza kurudi, niwaalike wote tuweze kusimama kuwapa heshima ya pekee kwa tukio hili la leo. Wote tuweze kusimama, na hivyo wamekwisha. Ninyi kwa kujitunza kwenu mmeona hakuna sababu ya kuchochora, hakuna sababu ya kuchanja mbuga.
Hongereni sana Kilawe, hongera sana dada bibi harusi wa leo, kujitunza vema, mmejitunza na Bwana. Lakini pia ni heshima kwa wazazi wenu, ni heshima kwa wazazi wenu kwa sababu mmeonyesha heshima na hivyo hamjataka. Mbarikiwe sana kwa kumlea vema binti yenu, hatimaye amejitunza kama mnavyomuona. Wengi wanatoka bara na visiwani, wanatoka mikoa mbalimbali ya Tanzania hii. Kuna watu wengi ambao walikuwa, kuna mabinti wengi. No, lazima nijitunze namna hiyo, tunza mpaka kufikia hatua hii ya leo. Na leo wataenda kupata semina nzuri ya kimafundisho na mchungaji hapa mbele, na atawaombea baraka kwa Mungu, wafunguliwe, baraka ziwe tele, mashamba yao yawe baraka, liweze kuwa baraka. Asanteni sana ndugu wasikilizaji waalikwa, mabibi na mabwana, kwa kufuatilia vema tukio la siku hii ya leo, jambo ambalo liko mbele yangu. Unaenda kutuliza chombo ili kuruhusu nafasi ya jambo jingine na
Karibuni sana kwenye ibada ya siku ya leo. Kumbukeni tu kwamba ibada tulionayo ni ibada ya ndoa. Jitambulisha mwenyewe, naitwa Chediel Mkwizu, ni miongoni mwa wazee wa kanisa hili. Bwana awabariki sana. Na aliyeko kulia kwangu ni mchungaji wetu, ni mchungaji Kitange, na ndiye mwenye leseni ya kufanya huduma hii ya kufungisha ndoa. Wachungaji wako wengi, lakini wenye leseni wako wachache, na ndio maana imetulazimu kusubiri kwa sababu alikuwa na majukumu mengine ya kileseni mahali alipokuwa anafanya hilo. Mimi mchukue hii ya kwangu pia.
Anakuja upesi Yesu Bwana wetu. Anakuja upesi Yesu Bwana wetu, msafiri mbali na kwao. Alisema mimi nitakuja tena, amina na uje Bwana. Yuaja, Yesu atarudi sasa, anakuja duniani. Wasafiri wote watapumzika, Yesu anaporudi tena. Haleluya, amina, haleluya tena, upendo wake unashinda. Tutamsifu milele hata tutashangaa jinsi alivyotukomboa. Yuaja, Yesu atarudi sasa, anakuja duniani. Wasafiri wote watapumzika, Yesu anaporudi tena.
Ya leo wanapofanya hivi, jina lako liweze kushukuriwa. Tunashukuru kwa wazazi waliowatunza, wazazi wa kimwili, wazazi wa kiroho, na yeyote aliyehusika katika kutunza familia hii, Bwana ukaweze kumbariki. Mbariki mchungaji ambaye atakwenda kufanya huduma hii ikawe takatifu kweli kweli, na ikatuandae na hata sisi wengine ambao hatujafika hatua hii, tukafika hatua hii, hatua takatifu ya kuliinua jina lako. Harusi ni jeshi kubwa, Bwana awabariki. Na wazazi na wenyewe ni jeshi kubwa, na Bwana awabariki sana.
Umoja tukumbuke, upendo, utii, pia uvumilivu, ndiyo silaha tuliyopewa na Mungu wetu kulinda maisha yetu. Wanandoa, jambo moja tukumbuke.
Tukio la kurudi kwa Yesu likikaa ndani ya akili zetu, likikaa ndani ya mioyo yetu, likikaa katika familia zetu, tutaishi katika kumpendeza Mungu. Wazo la Kristo kurudi mara ya pili lina uwezo. Ndiyo maana walihubiri kwa nguvu zote, anakuja upesi Yesu Bwana. Mitume walihubiri anakuja, na hata walisema hatutalala sote. Kumbe maana yake likikaa ndani ya akili zetu linageuza mawazo yetu, tunakuwa watu wa kumtii Yesu na tunafaa kuingia katika ufalme wake. Ndoa zetu haziwezi kuwa za kijinga, za kukaa eti mnaamshana usiku wa manane. Unakumbuka ile asubuhi ulichonifanyia? Leo ni leo. Ukilia waje watu ndio usije ukafikiri unatatua tatizo. Leo ni leo. Ndoa za kijinga hizo hatutakuwa nazo. Tutakuwa na ndoa asubuhi tunaamka kumsifu Mungu, jioni tunamsifu Mungu kwa ulinzi wake, halafu tunaendelea na maisha hivyo hivyo ya kumtukuza Mungu, tukiwa tumeweka wazo la Yesu Kristo akilini mwetu. Anakuja upesi. Waambia wanafunzi wake dalili wakazisikiliza. Halafu katika mstari wa 30 anasema hivi, labda nianzie 29. Lakini mara baada ya dhiki ya siku zile, baada ya dhiki zao yanaharibiwa, mara majambazi wamezidi, mara sijui uhuru wa kuabudu nakataliwa, mara gerezani hizo. Naweza kuyaruka mengine niende fungu la 30 sasa. Ndipo itakapoonekana ishara yake mwana wa Adamu. Itaonekana ishara ya mwana wa Adamu mbinguni. Ishara ya mwana wa Adamu itaonekana mbinguni. Mawazo yetu tukiyakaza hapo, maisha yetu hayatatamani kutenda dhambi. Maana atakapoonekana mbinguni itakuwa ni shangwe hapa ulimwenguni. Anasema ndipo mataifa yote ya ulimwengu wataomboleza, mataifa yote ya ulimwengu watalia. Japo kuwa wengine wanasema atakuja kunyakua kwa siri, lakini Biblia inatuambia mataifa wataomboleza. Biblia inatuambia kila jicho litamwona. Kwa hivyo atakuja, kila mtu atamwona. Kutwaa watu wa dunia hii. Lakini watakatifu watakuwa na hakika kwamba sasa Bwana wetu anarudi. Bwana asifiwe sana. Na nimesema tukaze hapo kwenye fungu la atawakusanya watakatifu. Ndio pokuwa mnailea katika mausia ya Bwana, mkifuata mifano ya watakatifu walivyoletewa habari na malaika. Keni wazo la kurudi kwa Kristo mara ya pili siku zote katika maisha yenu. Watoto nina hakika, maana amri ilitolewa, zaeni mkaongezeke. Wengine waliambiwa watoto wenu kabla hamjawazaa msinywe hiki, msile hiki, na watakapozaliwa wasile hivi. Mtakapozingatia hayo na kuweka wazo la kurudi kwa Yesu, watamwona Yesu katika maisha yao kiroho na watamsubiri na watakuwa washindi katika ulimwengu. Hayo mkayafanye na Bwana awabariki. Ambayo wabarikiwe sana vijana wa Yesu Kristo. Na anga kufanya hivi, Bwana awatayarishie tu njia. Na usiharakishe, uangalie kwa makini yule utakayeletewa na Bwana. Leo Ezekiel analetewa na Bwana, Latifa analetewa, yuko hapo.
Na vyombo vya Bwana vimekuja, mmekuja hapa, mmemleta Latifa kwa Ezekiel, hamjui pengine. Na wazazi watakuwa wawakilishi wetu kusema ya kwamba namtoa kwa Ezekiel, toa kwa Adam Eva. Ndivyo kinachofanyika hata saa hizi. Lakini ndoa lazima unapokuwa unaangalia tukio hili uangalie kwamba Yesu anakuja upesi. Sasa ndoa ni takatifu. Watu wawili kufanya agano la kuishi pamoja ni jambo zito na takatifu, ni agano kali kubwa. Hapa nasema kwa sababu ya utakatifu huo, kwa hiyo isichukuliwe wala kufanyika kwa namna isiyofaa. Na hapa tunajua kwamba hatuchukui kwa namna isiyofaa, maana tunaamini imejifunza katika madarasa huko kukaa kwa usafi bila kugusa mtu, ila kama kuna mtu yaniendelea. Kwa hiyo ifanyike kwa kicho kwa Mungu, na ikumbukwe kwamba ndoa iliwekwa na Mungu kwa ajili ya kusaidiana na kufarijiana kwa kadiri ya mahitaji ya kila mmoja katika siku za kufanikiwa na katika siku za taabu. Katika hali hiyo takatifu, watu hawa wawili waliopo hapa mbele yenu wamekuja wapate kuunganishwa sasa kwa kicho cha Mungu ili wakae pamoja siku zote bila kutengana. Kwa ajili ya hiyo, mtu yeyote akiweza kuonesha sababu inayoweza kufanya wasiunganishwe kihalali katika ndoa, aseme sasa. Nimesema habari ya utakatifu wa ndoa. Kama mtu anasema sio takatifu, anyoshe mkono, sisi hatutafunga ndoa, hii sio takatifu. Ila hata hivyo tutamshangaa huyo mtu naye kwamba tangazo limetolewa siku 21, tangazo la ndoa, aliye na kipingamizi alete 21 siku, yeye hakuleta. Tutamshangaa saa hizi, tutamshangaa. Mkono wenzangu, unaona huko? Basi kwa sababu nyamaze namna gani? Milele. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo tunaendelea. Bwana harusi utafuatisha maneno haya. Teni karibu. Zitafunuliwa. Kama mmoja wenu anajua sababu au kipingamizi chochote cha kuunganishwa kihalali katika ndoa, basi aseme sasa. Mjue hakika kwamba watu wowote wanaofunga ndoa kinyume na vile ilivyoruhusiwa katika neno la Mungu hawaunganishwi na Mungu na ndoa yao si halali. Kama mmekwepa kwepa huko mbele nyuma huko pengine, lakini basi mtafunga ndoa. Sisi hatukujua, wamenyamaza watu wa Mungu, ila katika siku ya lakini basi tuendelee. Bwana harusi sasa utoe tamko.
Nashuhudia kweli kwamba
Sijui pingamizi lolote
sijui pingamizi lolote
dhidi ya mimi
dhidi ya mimi Ezekiel Emmanuel Kilave
kuunganishwa katika ndoa na
kuunganishwa katika ndoa na Latifa Richard Sanga.
Bwana asifiwe sana. Mwenzetu ametoa kweli kwamba
Nashuhudia kweli kwamba
sijui pingamizi lolote
sijui pingamizi lolote
dhidi ya mimi
dhidi ya mimi Latifa Richard Sanga
kuunganishwa katika ndoa na
kuunganishwa katika ndoa na Ezekiel Emmanuel Kilave.
Bwana asifiwe sana. Tunakuja tena kwa bwana harusi, tunampa, tunamkubali mwanamke huyu kuwa mke wako uliyemoa kihalali na kuishi naye katika hali takatifu ya ndoa kama ilivyoamriwa na Mungu. Je, utampenda na kumfariji na kumheshimu Na kumtunza katika ugonjwa na katika afya, na kuacha wengine wote, ukidumu na yeye tu siku zote mtakazoishi?
Ndiyo, nakubali.
Wako aliyekuoa kihalali na kuishi naye katika hali takatifu ya ndoa kama ilivyoamriwa na Mungu. Je, utampenda na kumfariji na kumheshimu na kumtunza katika ugonjwa na katika afya, na kuacha wengine wote, ukidumu na yeye tu siku zote mtakazoishi?
Ndiyo, nakubali.
Jamani, wamejitoa kufanya agano la kuishi pamoja hawa. Hawatani. Na sasa pengine tuone Latifa kwamba ameaga nyumbani au hakuaga. Tuone mzazi kwamba kama yupo wa kusema kwamba wa kumtoa kwa Ezekiel, yeye ni nani, alafu ana uhusiano gani Latifa, basi tutajua. Bwana asifiwe kwa sana eh? Kwa kuwa kumbe yupo mwake. Amen.
Au mdogo wake, yote sawa. I'm the brother of Latifa. Kuna wengine pale hajanielewa. Okay. Kwa niaba ya familia ya Richard Sanga ambaye yeye ni marehemu, tunamtoa Latifa awe mke wa Kilave tangu sasa na hata milele.
Asante sana. Basi ubarikiwe. Basi familia imekaa kikao ikaruhusu, na mshikane mikono yenu, mkono wa kushoto uende kwa mkono wa kulia huo, washuhudie kwamba
Uko hapa washuhudie kwamba mimi Ezekiel Emmanuel Kilave
mimi nakutwaa wewe
na kutwaa wewe Latifa Richard Sanga
uwe mke wangu halali wa ndoa,
uwe mke wangu halali wa ndoa,
niwe nawe na kuambatana nawe
niwe nawe na kuambatana nawe
tangu sasa hata siku zote,
tangu sasa hata siku zote,
katika hali njema na katika hali mbaya,
katika hali njema na katika hali mbaya,
katika utajiri na katika umasikini,
katika utajiri na katika umaskini,
katika ugonjwa na katika afya,
katika ugonjwa na katika afya,
nikupende na kukutunza
nikupende na kukutunza
mpaka mauti itakapotutenganisha,
mpaka mauti itakapotutenganisha,
kulingana na amri takatifu ya Mungu.
kulingana na amri takatifu ya Mungu.
Na katika mambo hayo nakupa ahadi yangu.
Na katika mambo hayo nakupa ahadi yangu,
Ahadi gani?
ahadi yangu ya ndoa.
Mfungue umwangalie, ndio ahadi yako. Unapewa ahadi, mwangalie wenzako, anakupa ahadi. Bwana asifiwe sana. Haya, Latifa, zamu yako. Na wasihi watu wote walioko hapa
Nawasihi watu wote waliopo hapa
washuhudie kwamba
washuhudie kwamba mimi Latifa Richard Sanga
mimi nakutwaa wewe
nakutwaa wewe Ezekiel Emmanuel Kilave
uwe mume wangu halali wa ndoa,
uwe mume wangu halali wa ndoa,
niwe nawe na kuambatana nawe
niwe nawe na kuambatana nawe
tangu sasa hata siku zote,
tangu sasa hata siku zote,
katika hali njema na katika hali mbaya,
katika hali njema na katika hali mbaya,
katika utajiri na katika umasikini,
katika utajiri na katika umasikini,
katika ugonjwa na katika afya,
katika ugonjwa na katika afya,
Nikupende na kukutunza
Nikupende na kukutunza
mpaka mauti itakapotutenganisha,
mpaka mauti itakapotutenganisha,
kulingana na amri takatifu ya Mungu.
kulingana na amri takatifu ya Mungu.
Na katika mambo hayo
Na katika mambo hayo
nakupa ahadi yangu.
nakupa ahadi yangu.
Mwangalie na wewe ahadi yako, mwangalie au mpya ahadi hiyo. Bwana asifiwe sana. Basi aliyowaunganisha Mungu, mwanadamu asiwatenganishe. Kwa sababu Ezekiel na Latifa wamekubaliana kuishi katika hali ya maisha matakatifu ya ndoa, nao wameyashuhudia haya mbele za Mungu na mbele za mkutano huu, na katika mambo haya wametoa ahadi na kujifunga kila mmoja kwa mwenzake, na wameyatangaza mambo hayo kwa kushikamana mikono. Sasa mimi natangaza kwa mamlaka ya neno la Mungu na sheria ya nchi kwamba wamekuwa mume na mke. Na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amina. Tutapiga magoti kwa ajili ya familia hii mpya ambayo imeongezeka katika ulimwengu huu na hususani katika familia. Tuombe. Muumbaji wetu na Baba yetu, Mungu mkuu mwenye uweza na Mungu mwenye mipango mikuu, umetuleta kushuhudia tukio hili, watoto wako wakifanya agano la kuishi pamoja. Tunaomba usikapungue katika familia yao. Tunaomba ukawafungulie kila baraka uliopanga waupate katika nyumba hiyo, hata kiasi kwamba majirani na ndugu kutoka mbali na wengine kutoka mbali wakihitaji msaada wakaweze kuupata. Wajaze baraka za kusaidia namna hiyo. Watapata watoto kama ikikupendeza, ili ya kwamba waweze kuangalia na kuwatunza. Wapatie huo baraka wa watoto, Baba yetu, na wapatie baraka nyenzo ya kuweza kuwatunza hao watoto watakaokuja, ili Baba yetu utakapokuja ukute jeshi kubwa limejiandaa kwa ajili ya ufalme wako. Tunaomba Baba yetu, watakapopiga magoti kukulilia wewe, wakitazama mbinguni, wakitafuta msaada, Baba ujitokeze kwao ukiwajibu na kuwasaidia. Tunaomba na kuamini utafanya yote kadri ya mapenzi yako, katika jina la Yesu, amina. Bwana awaangazie nuru ya uso wake na kuwafadhili. Bwana awainulie uso wake na kuwapa amani sasa na hata milele. Amina. Basi tunajua ndoa inatambuliwa mbinguni kwa maana ya kupitia kanisa na serikali pia nayo inaweka sheria na nani.
Nasikia sauti, nasikia sauti tena za shangwe.
Kuna nini ndugu, niambie.
Nasikia sauti kama za shangwe.
Ndugu, niambie.
Nasikia sauti.
Tena za shangwe.
Kuna nini ndugu, niambie? Maharusi hawa wamependeza, tena wanang'aa, wameremeta. Njoo ndugu nawe ushuhudie katika kanisa la Kisiwani. Maharusi hawa wamependeza, tena wanang'aa, wameremeta. Njoo ndugu nawe ushuhudie katika kanisa la Kisiwani.
Kweli ni tukio lililo jema
Leo hii hapa linafanyika,
mbele za Mungu pia na mashahidi.
Mchungaji waunganishe sasa.
Kweli ni tukio lililo jema
Leo hii hapa linafanyika,
mbele za Mungu pia na mashahidi.
Mchungaji waunganishe sasa. Maharusi hawa wawe ushuhudie katika kanisa la Kisiwani. Maharusi hawa wamependeza, tena wanang'aa, wameremeta. Njoo ndugu nawe ushuhudie katika kanisa la Kisiwani. Maharusi hawa wamependeza, tena wanang'aa, wameremeta. Njoo ndugu nawe ushuhudie katika kanisa la Kisiwani. Maharusi hawa wamependeza, tena wanang'aa, wameremeta.
Ya furaha duniani na mbinguni, Ezekiel na Latifa wafunga pingu za maisha, twawaombea baraka katika maisha yenu. Mungu awe ni wa kwanza siku zote. Upendo utii vitawale katika familia yenu. Kamwe maombi msiache, maana ni silaha yenu. Tabia, mwenendo nyumbani, vikawe ndiyo darasa. Majirani wamwone Yesu
Wasichana mwe mnaangalia angalia na mnatembea tembea kule kwenye makambi makambi na mikutano, msikose, ili huwezi kujua kwamba utapata bahati. Basi kwa kuhitimisha, tuwaalike wote tusimame tuombe. Tusimame tuombe. Tuombe. Baba mwema mtakatifu, Mungu wetu wa mbinguni, tunakushukuru sana kwa ajili ya tukio hili ambalo limekamilika sasa. Kilave na Latifa wamekuwa ni mke na mme, na ni nyumba mpya inayoanza sasa, kama ambavyo mchungaji amesema na waimbaji wamesema, wabariki sasa mpaka siku ile utakaporudi. Wapatie mahitaji yao ya kila siku, wapatie watoto wa kike na wa kiume, wapatie mibaraka ya kila namna, hata watu wenye shida wanapofika kwao wakapate mbaraka wa shida. Siku moja tuingie Kanaani ya mbinguni. Na wale ambao hawajaona wenzi, fungua macho yao waone na wafike hatua kama hii, waandaliwe kwa ajili ya ufalme wako. Tunapokwenda kwa sherehe, tembea nasi, utubariki sasa mpaka mwisho, kwa jina la Mwokozi wetu Yesu, wote tuseme amen. Asante. Tumeelekea kufika mwisho, lakini kuna maelekezo machache. Tutakuwa na kupiga picha. Wale wa Kibidula timu yote karibuni. Na wale mliokuja nao kutoka Kibidula karibuni. Wale wote mliokuja nao kutoka Kibidula karibuni mpige picha. Asante, mmeweza kurudi. Basi itabaki ya mwisho ya mapenzi. Basi mchungaji arudi. Ya mwisho hii ya mapenzi. Na hiyo ndio ya mwisho. Kwaya ya Kisiwani karibuni kwa picha ya mwisho. Nimeambiwa nitakuwa ninapendelea wakitoka hapa wanapiga kwaya ya Mwangata. Tupange wote kwa pamoja, ni kazi yenu ninyi wapiga picha kuwapanga, ni zoezi la haraka. Hii ni kwa sababu hatutakuwa na muda wa kupiga picha huko. Haya, zoezi la haraka kwa kumachi mpande ngazi. Kilave mpande ngazi ya juu ili watoto wasimame chini huko.
Tunaomba hapo.
Naona uunge mkono.
Tukipwe, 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 tukipwe mwali wenu, tukipwe, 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 tukipwe mwali wenu, tukipwe, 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 tukipwe mwali wenu, tukipwe, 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 tukipwe mwali wenu.
Ndiyo siku yetu muhimu ya harusi. Haikuwa rahisi tufike leo hii.
Na hapa tulipo
Ndiyo siku yetu muhimu ya harusi. Sasa nyumba moja, mwili mmoja, kila kitu ni moja, tuwe pamoja, upendo na ongeza, nawe ongeza, heshima na pandisha, tuwe pamoja. Haikuwa rahisi tufike, rahisi tufike leo hii.
Na hapa tulipo
Ndiyo siku yetu muhimu Moja, mwili mmoja, kila kitu ni moja, tuwe pamoja, upendo na ongeza, nawe ongeza, heshima na pandisha, tuwe pamoja. Haikuwa rahisi tufike
Na hapa tulipo
ndiyo siku yetu muhimu ya harusi. Sasa nyumba moja, mwili mmoja, kila kitu ni moja, tuwe pamoja, upendo na ongeza, nawe ongeza, heshima na pandisha, tuwe pamoja. Haikuwa rahisi tufike.
Kwa wingi, makofi na vigelegele. Usishangae jambo baada ya jambo, na usishangae usichokiona, ujue utakiona siku nyingine. Leo hapa tunataka tupeleke mambo kwa spidi ili watu waweze kuondoka, kwa sababu mpaka saizi tuko nje ya muda wa masaa 5, ilitakiwa tuwe tumeshaondoka hapa. Na kwa sababu hii, utambulisho mfupi ili kuruhusu ratiba zingine ziweze kuendelea. Na kwa sababu hiyo nipende kuchukua nafasi hii kuanza kwa nafasi ile ya upande wa kikeni, tuweze kujua ni kina nani ambao tupo nao ndani ya ukumbi huu kwa lengo la kujulishana kesho na kesho kutwa, tujue hawa ni kina nani. Hatujajua akina mamdogo, hatujajua wakina shangazi, hatujajua wajomba, hatujajua maanti, hatujajua mabrother man.
Bwana Yesu. Kwanza nipende kumshukuru Mungu kwa ajili ya uwepo wenu na kufanikisha kwenu kwa tukio hili. Mungu awabariki. Samahani, naomba niwapatie utambulisho wa pekee familia yangu. Naomba mama pamoja na wadogo zangu muweze kupita hapa mbele. Huyo ndiye mamangu mzazi pamoja na wadogo zangu. Kama mnavyomuona hapa anaitwa Ezekiel Kilabi. Nipende kuwatambulisha mama zangu wadogo, naomba msimame. Dada zangu naomba msimame. Kutembelewa na mwalimu wangu wa uinjilisti Kibidula, Mwalimu Kisoso, naomba usimame. Lakini pia ninao walezi wangu Mr. and Mrs. David. Lakini pia wapo wafanyakazi wenzangu kutoka Kibidula, naomba msimame. Mungu awabariki kwa kuja. Mr. and Mrs. Mgimba, naomba msimame. Namtambulisha kwenu matroni wangu, naomba asimame. Mama Troni. Lakini namtambulisha kwenu pia msimamizi wangu. Marafiki zangu pia naomba muweze kusimama. Basi huyo wangu naishia.
Bwana Yesu asifiwe. Ninayo furaha nyingi iliyojaa tele.
Kusimama mbele yenu. Nachukua fursa hii kuwasalimu wale tunaoelewa kamwene, wale tunaopiga kidogo kizungu, good evening, mapembero, mwadela. Nimetambua uwepo wako Esther. Basi mtu wa kwanza kabisa kumtambulisha wakati huu hapa ni ubavu wangu, mke wangu Latifa. Asante sana, asante sana kaka. Huyu ndiye ambaye siku zote tunafanana naye. Basi namba moja. Namba mbili, nipende kutambua uwepo wa msimamizi wangu Daniel. Unaweza kupungia mkono. Natambua uwepo wa studio, ninawasalimu sana. Sabato Yetu TV, natambua uwepo wako. Ukiingia YouTube andika Sabato Yetu TV, alafu bonyeza subscribe. Pale hili tukio lote utalikuta kuanzia kesho. Natambua uwepo wa baba yangu mpendwa Emmanuel Kilave na mama yangu mkubwa Amina. Lakini yuko wake. Amina. Natambua pia uwepo wa kaka zangu wa tumbo moja. Naomba mje hapa mbele, tusimame hapa. Naomba msiondoke kwanza, naomba msiondoke kwanza. Huyu hapa ndio mkubwa wetu wa kwanza. Wa pili ni huyu hapa. Huyu ni wa tatu. Huyu ni wa nne. Na mimi hapa ndiye wa tano. Sisi tulibahatika kuwa na dada yetu mmoja, lakini alifariki. Kwa hiyo tumebaki ndume watupu kama tulivyo hivi. Na mama yetu alikwisha kutangulia. Asanteni sana kwa uwepo wenu kaka zangu, natambua uwepo wenu. Wapo pia naomba hapa. Hao nao ni kaka zangu, baba yetu ni mmoja. Ninatambua uwepo wenu. Huyu ni mkubwa, huyu anayefuatia mdogo wake, huyu ni mdogo, lakini sijajua kama wapo na wengine wale. Ikiwa mpo, njooni. Mimi sifungamani na yoyote. Wenzetu, shangazi, dada zetu na wahitaji, twende kwa haraka kidogo. Wa baba yetu, kwa baba mmoja, na wahitaji hapa dada zangu wote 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 wote. Amina.
Hawa pia ni dada zangu jamani, mkiwaona huko msiwapite, muwasalimie. Na naomba mkakae. Dada zangu wako wachache sana, wanne tu kwa baba. Natambua pia uwepo wa shangazi. Natambua pia uwepo wa kaka wangu Kishoka. Amina. Kishoka. Natambua uwepo wa Kishoka hapa. Pamoja na hiyo natambua mtoto mdogo kwa upande wa mama. Amina. Natambua uwepo wa mtoto mkubwa. Tambua, I would like to appreciate my teachers from Kibidura, David and your missus. Thank you very much. I think you helped me a lot when I was Kibidura. Wako ndugu zangu tuliotoka kijiji kimoja, punge mikono. Amina, amina. Natambua uwepo wenu. Amina. Natambua uwepo wa walezi wangu, Mr. and Mrs. Ngimba. Amina. Natambua uwepo wa wazee wa kanisa. Usisahau rafiki yangu. Natambua uwepo pia wa kwaya ya Mwangata. Natambua uwepo wa kanisa la Waadventista wa Sabato Kisiwani. Mashemeji, pungeni mikono. Matron, sijakusahau. Dereva wangu Chacha, sijakusahau. Natambua uwepo wa mkutano wote, tupungiane mikono. Katika sherehe hii haikuwa rahisi.
Ya harusi sasa nyumba moja, mwili mmoja, kila kitu ni moja, tuwe pamoja, upendo na ongeza, nawe ongeza, heshima na pandisha, tuwe pamoja. Haikuwa rahisi tufike.
Pande wa kikeni saidia kuongoza msafara hapo ili jambo litekelezeke hapo. Tuokoe muda kidogo, tuokoe muda.
Sasa nyumba moja, mwili mmoja, kila kitu ni moja.
Asante sana msimamizi wangu kwa umakini namna ya unavyoshughulikia jambo hilo, na wewe naamini kwamba huyu mzee alipata kitu chenyewe. Good. Sasa basi, naomba nichukue nafasi hii kwa heshima na tahadhima kuwasimamisha wazazi wangu wa upande wa kiumeni, lakini hiyo pia ni nafasi ya kumruhusu bibi harusi wetu ambaye leo tumeenda kumpata kuchukua hiyo keki na kuikabidhi kwenu kuashiria kwamba ukaribisho nyumbani, ukaribisho nyumbani. DJ twende, nafupisha maelezo ili kuruhusu jambo litendeke. DJ twende.
Ndiyo siku yetu muhimu ya harusi. Sasa nyumba moja, mwili mmoja, kila kitu ni moja,
Asante sana. Ile koti la kibeni.
mmoja. Ndiyo siku yetu muhimu ya harusi. Sasa nyumba moja, mwili mmoja, kila kitu ni moja, tuwe pamoja, upendo na ongeza, nawe ongeza, heshima na pandisha, tuwe pamoja. Haikuwa rahisi tufike.
Inaonyesha namna ya mshikamano kwamba upande huu karibuni na upande huu karibuni, lakini pia watembeleeni majumbani mwao. Na kwa sababu hiyo nipende sasa kuchukua tena hii nafasi ya msimamizi wangu mwongoze B B B B aweze kufanya tukio hapo la kuhakikisha kwamba ni namna gani unatengeneza jambo hapo kwa lengo la kuhakikisha kwamba tuone uandaaji wa chakula namna kitakavyokuwa pale nyumbani. Namna hiyo kwa utaratibu sana, wakionyesha umoja na mshikamano uliopo duniani na mbinguni. Umoja uliopo duniani na mbinguni, wanaonyesha ishara ya mshikamano kwamba wao leo ni kitu kimoja na si vitu viwili. Wanashusha taratibu, wanashusha taratibu, wanashusha taratibu. Vigelegele jamani, ukumbi mbona mnapoa, ukumbi mbona namna hiyo. Asante sana kabisa. Na keki hii ni keki hii sijaiona. Hii keki sijaiona kwenye eneo letu hapa. Naona ni keki maalum sana na nimeambiwa imesafiri. Imesafiri. Tunawashukuru sana. Tunawashukuru sana. Thank you very much. Asante sana kwa kweli kwa hii chombo, maana ni maalum sana na mimi hamtaniacha, nitaionja nione utamu wake kwamba yino na kiki, yino na tengamale au yino na wime. Asante sana. Asante sana. Basi sasa baada ya hapo nipende kutoa nafasi hii kwa bibi harusi kufanya tukio la ulishaji wa keki kwa mume wake, kwa sababu leo ndio ishara pekee na ishara na maelekezo kwamba baba tukaage hivi, baba tukae hivi, baba kaa hivi, kwa sababu leo wewe leo ni malkia. Wewe leo ni malkia na baba leo ni mfalme. Kwa hiyo kama malkia na wewe ni katibu wa itikadi na baba yeye ni msemaji mkuu. Kwa hiyo ni kuruhusu bibi harusi sasa. Usichague, hilo ndilo lenyewe. Twende sasa, naomba tekeleza jambo lako. Lakini wewe Sanga, angaliaga macho ya Ezekiel. La watoto wa Kibena wanaibu. Hey, watoto wa Kibena nchi hii. Asante sana, lakini wewe Sanga ubarikiwe sana. Namna ya sawa, mimi siwezi kuangalia. Nasema Bwana ubarikiwe. Bwana wewe unakula makavu sana. Lakini rafiki yako na wewe unasema nilitegemea na wewe walau kidogo kama unamnyanyua fulani, kwa sababu ya jambo hili lilivyo zuri na lilivyo imara, lakini lilivyo na baraka. Asante. Nadhani Ezekiel anatafuna hivyo taratibu huku akijua kwamba hivi masaa haya leo ni saa 2 asubuhi. Nataka nikwambie tu ndugu yangu, bado dakika chache unaondoka kwenda nyumbani, usikonde wala usiwaze, mambo yako sawa. Leo umeshajipatia, wala sio kwamba uko Kibindula, upo naye hapo. Asante, umeshatafuna bwana harusi, nawe ni kuruhusu sasa utekeleze jambo hilo. Bwana akubariki sana. Nashukuru sana mama kwa kazi njema, na wewe mzee Mwakyaka leo, no sorry, mzee Mwakyaka sijamuona hapa, najua yuko mahali fulani. Asante bibi bwana harusi. Asante, muangalie sasa kwa utaratibu, uwe mnaangalia na nyinyi. Mtakuwa hamwangaliani sasa itakuwaje? Wewe hebu mtazame macho, mwambie Sanga, wewe mwenzako nilikuwa na waza itakuwa lini? Mwambie nilikuwa na waza mimi kwamba hivi sasa hapa nili mzee Kilale alikuwa na waza sasa hapa nili ndaila waga baba yangu. Naona ya asante sana, asante sana za mdomoni huko, maana hata haijapoa mwaka jana tu nyinyi. Sasa asante. Basi sasa bibie, nawe sasa fanya hilo, ukumbushe siku ile nilikuona, nilikuwepo. Siku ile nilikuwepo, sio kwamba sikuwepo. Nilikuwepo na wewe sasa nikuruhusu basi. Hebu unajua basi Bwana amependa na wewe kurejea tu kutoka mwaka jana mpaka leo ufanye review. Asante, na wewe sasa fanya. Na asante sana. Rafiki soge. Hii dunia. Asante sana. Wao washafanya, leo ni marudio tu. Bwana awabariki. Jamani, vigelegele mwe mnapiga humu ndani. Kwani vipi? Kuna tatizo. Kuna watu wamekuja hapa Vipi bwana Kilave, mzee Kilave, nimekukubali. Nimekukubali mzee Kilave, una jeshi kubwa, ni wewe mwenyewe hilo jeshi la mzee, ubarikiwe sana. Enendeni ulimwenguni mkaijaze dunia. Kwa kweli nimekukubali. Dunia imejaa. Dunia imejaa. Mzee, nakupigia saluti. Nakupigia saluti mzee Kilave. Angalia vema kwamba hii ndio yenyewe. Mke wangu anapendaga vitu vya namna hii, hivi si vikubwa si vidogo. Na bila shaka asante sana bibi, naye amepiga magoti, naye vivyo hivyo taratibu kabisa anamwambia kula. Mnasemaje vigelegele jamani? Mimi leo ukumbi huu ila ninaelewa kwa sababu gani hampigi vigelegele. Nimeelewa jamani, mwe mnageuka nyuma, mwe mnageuka nyuma, mnaangalia kule, vitatusubiri tu, tutapiga mpaka viishe. Asante sana kabisa, mwende mketi nanyi sasa.
Na hapa tulipo ndio siku yetu ipo muhimu ya harusi. Sasa nyumba moja, mwili mmoja, kila kitu ni moja, tuwe pamoja, upendo na ongeza, nawe ongeza, heshima na pandisha, tuwe pamoja. Haikuwa rahisi tufike.
Sasa tupumzike. Leo ninyi ni wafalme. Karibu sana mzee wangu.
Asante. Bwana Yesu asifiwe. Basi kwa niaba ya familia ya Emmanuel Kilave nichukue fursa hii kusema neno kwa ajili ya ndugu yangu Ezekieli. Niseme kwa kifupi kwamba Ezekieli, umetukusanya leo sisi tumetii na kuitika wito wako wa kutuita. Mwanafamilia mwenzetu tena uliyemleta kwetu Ratifa, niseme kwamba umealika umati huu mkubwa, wamekusanyika ili waweze kuona ulichotuitia na kushuhudia kwamba wewe umemuingiza kwenye familia yetu Ratifa. Kwa hiyo si jambo jepesi wala si jambo dogo, nikupongeze. Basi niseme neno kutoka neno la Mungu. Ukisoma neno la Mungu Yoshua 1:9 anasema, je, si mimi niliyekuamuru uwe hodari na moyo wa ushujaa, usiogope wala usifadhaike, kwa kuwa Bwana Mungu wako yu pamoja nawe popote uendapo. Naamini hivyo kwamba Mungu atakutia nguvu, ndio maana amesema usiogope. Basi umpende mkeo na utaona baraka za Mungu ndani ya familia yako. Lakini kama ulivyotuita, siku ukifikiri kwamba huyo uliyemchagua si sahihi, kama ulivyotuita unapomkaribisha kwetu, vivyo hivyo tuite, utujulishe kwamba jamani, huyu ninahisi kwamba nilikosea. Alafu sisi tutakuambia kwamba kusanya ule umati wote ambao ulikuwa shahidi. Najua sina uhakika sana, pengine kuna kuku wamepoteza maisha na ng'ombe wamepoteza maisha wako kule. Maana yake hao nao utawaita uwarudishe, washuhudie kwamba jamani, tuliwala leo ninakana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ulipokuwa ukioa umeita watu, kama unafikiri umekosea utaita watu vivyo hivyo kwamba jamani, ninadhani kwamba nilikosea, alafu sisi uone kama tunakuunga mkono au tunafanyeje. Kwa hiyo simama, usiangalie hao wengine unaowaona. Si kila mwanamke ni mke. Kwa hiyo umpende mkeo, ndio agizo la Mungu. Umpende mkeo naye atakutii.
Ukiona kwa mkeo utii unapungua, ujue kitu kimekosekana, upendo. Kwa sababu hakuna utii kama upendo haupo. Na kama unatuona sisi kaka zako, hakuna mtu anamfukuza mke wake. Bila shaka tulilelewa, wazazi wapo hapa walitulea. Na kama ulivyoona ni vema kumtanguliza Mungu, tunaomba kila kitu. Usiende kwa akili zako mwenyewe, mtangulize Mungu. Asante sana.
Tunashukuru sana. Tunakatisha kwa sababu ya muda, tuieni radhi. Naomba nichukue nafasi hii kusimamisha upande wa kike maneno, tunaomba chondo. Tunajua kuna maneno mazuri rungu, lakini basi
Watatu.
Asante. Mimi kwa ufupi, binti yangu Latifa, naomba ibada nyumbani mwako iwe ndio mwanzo wa maisha yako. Naomba hiyo heshima unayoonyesha hapa mbele yetu ikaendelee hata nyumbani mwako. Kwa baba mkwe ukienda, naomba heshima. Umeona shemeji zako wanapokuja wamefurahia, wamekufurahia wewe, sio wewe na kiburi. Tatizo limetokea kule, wewe ndio unahitajika kule. Sisi tunamhitaji huyo mkwe, ndio tumepata mtoto wa kiume, wameongeza, tumekuwa na watoto watatu wa kiume. Wewe kule hakuna wa kike, wewe ndio umekuwa wa kike, ni uko peke yako kule, ndio ukaitike matatizo ya kule. Sisi tunapokuwa na tatizo tutamuomba baba ndio aje. Wewe hata usipokuja hatuna shida na wewe, tuna shida na huyo mkwe wetu. Tumepata mtoto wa kiume, tunajivunia. Tunaomba kwa ufupi, naomba niishie hapo. Mungu awatangulie katika maisha yenu. Naomba wewe binti nyumbani mwako, baba anapokuja heshima iwepo, hata kama koti unampokea, sio kwamba awe na begi awe na mkoba, hata kama hajachukua chochote unampokea koti. Baba karibu, pole na safari, kakae. Mungu awatangulie.
Mama ubarikiwe sana. Una maneno mazito, una maneno makali, na hata hivyo unajua ulikuwa nayo mengi, na pia mambo tunayapeleka sana. Twende wazazi, twende, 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 twende wazazi, twende wazazi, twende wazazi, twende wazazi, twende, twende Kilawe, twende, twende Kilawe, twende, twende wazazi, twende, twende wazazi, twende, twende, twende wazazi, twende, Kilawe, Kilawe, hao Kilawe, Kilawe, hao Kilawe, Kilawe, twende, twende wazazi, twende, twende wazazi, twende, twende wazazi, twende, twende, twende wazazi, twende, twende wazazi. Niguse, twende, twende. Haya, ukitoa unaenda. Ukishatoa zawadi tunaomba uende. Ukitoa zawadi tunaomba uende. Hai, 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 twende, twende, twende sasa, twende, twende sasa, twende, Kilawe, twende. Asante, asante, asante. Aish. Asante, asante. Sanga, hao, twende, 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 twende. Nikuse Baba, twende, twende. Namna hiyo. Haleluya, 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 haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Twende, twende, twende. Sanga, sanga, Asante, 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 asante. Baada ya hapo ni Kibidula. Baada ya hapo sasa ni Kibidula, ni Kibidula. Baada ya hapo ni Kibidula. Twende pamoja, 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 twende. Wakata kisiwani, wakata kisiwani, wakata kisiwani. Twende sasa. Bibi harusi wote wataingia pamoja kwa ku Mrs. Hey, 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 hao, hao, sasa, hao, sasa, hao, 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 sasa, hao, wote wanakuja, wote wanakuja. Johnny, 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 zawadi yenu, Johnny, zawadi yenu, Johnny, zawadi yenu, Johnny, Johnny, zawadi yenu, Johnny, zawadi yenu. Twende, twende pamoja, twende pamoja, twende pamoja, twende, twende. Twende, twende Mugimba, twende, twende Mukwizu, twende, twende Mugimba, twende, twende, twende Kalinga, twende, twende Kalinga, twende, twende Kalinga, twende, inua pamoja, twende pamoja, twende, twende Bariki, twende, twende Kalinga, twende, twende Bariki, twende.
Ya shambani mwa Edeni, Mungu Baba alitupa zawadi alipoona si vyema kuwa mtu awe peke yake.
Hivyo kamfanyia msaidizi wa kufanana naye kwa kila jambo, waambatane pamoja kwa upendo, wawe mwili moja.
Basi mpendane, msaidiane, huku mkiomba Mungu awalinde katika furaha na hata huzuni, zidi kudumu kwa pendo hilo. Basi mpendane, msaidiane, huku mkiomba Mungu awalinde katika furaha na hata huzuni, zidi kudumu kwa pendo hilo. Mfano mzuri kwa maharusi wetu, mfuate maagizo yake Paulo. Ametoa wasia bora kwetu, ndoa ni takatifu.
Soma waraka wa Efeso 5:22 hadi mwisho, uone wasia bora kati ya Kristo na kanisa lake. Mfano mzuri kwa maharusi wetu, mfuate maagizo yake Paulo. Ametoa wasia bora kwetu, ndoa ni takatifu.
Soma waraka wa Efeso 5:22 hadi mwisho, uone wasia bora kati ya Kristo na kanisa lake.
Basi mpendane, msaidiane, huku mkiomba Mungu awalinde katika furaha na hata huzuni, zidi kudumu kwa pendo hilo. Basi mpendane, msaidiane, huku mkiomba Mungu awalinde katika furaha na hata huzuni, zidi kudumu kwa pendo hilo. Basi mpendane.
Omba Mungu awalinde katika furaha na hata huzuni.
Harusi sasa nyumba moja, mwili mmoja, kila kitu ni moja, tuwe pamoja, upendo na ongeza, nawe ongeza, heshima na pandisha, tuwe pamoja.